Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Shikawe. Tuangazie jambo kubwa la nchi. Timu ya taifa ya soka Tanzania, Taifa Stars, kesho majira saa 2 usiku itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kupambana na Uganda the Cranes katika mchezo wa marudiano wa kundi F kwa nia ya kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 ambazo zenyewe zitafanyika mwakani huko Ivory Coast. Kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco na kiungo mshambuliaji Simon Msuva wameeleza utayari wao wa kuwania alama tatu nyingine mbele ya Uganda the Cranes.
Tunajua mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu, sio? Tumecheza na Uganda, tunafahamu nini wanatafuta kufanya sasa hivi. Of course wanataka kupindua matokeo, lakini the other way tumejitayarisha, tumejaribu kuingia katika pitch, tumejaribu kurecover, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana, tumejaribu kuyafanyia kazi na tunaendelea kufanya kazi. Naamini tuko vizuri, ya maana kwamba tunataka kuhakikisha tunapata matokeo ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi, na tunataka kuwapa Tanzania zawadi ambayo wanahitaji kwa muda mrefu.
Tuna mchezo mgumu kesho, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo, ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji support kubwa kutoka kwa washabiki. Naamini washabiki watakuja kwa wingi, ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapa nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri.
Naye kocha mkuu wa Uganda the Cranes Milutin Sredojevic Micho ameonyesha hasira ya waziwazi kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Tanzania, huku akitamba kwamba kesho watapata ushindi kunako Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa upande wa nahodha wa Uganda Emmanuel Arnold Okwi anasema wako tayari kupindua matokeo dhidi ya Taifa Stars.
I know what is meaning derby of neighbors. One detail can take you to hell and one detail could take you to heaven. This is exactly what happened in last match. I'm used to be
Najua maana ya dabi ya majirani. Kwa namna moja inaweza kukupeleka jehanamu au kukupeleka mbinguni, na ndicho kilichotokea mechi iliyopita. Huwa nakuwa na furaha pasipokuwa na furaha, na nimejifunza pia namna ya kugeuza shinikizo kwenda kwenye fursa. Tutafanikiwa vipi katika mechi ya kesho? Hapo nyuma tulikuwa na hali ambayo baada ya mechi moja ya timu ya taifa unasubiri miezi 3 wa kuwa na furaha kama umeshinda au kuwa kwenye hali ya kuchambua kwa nini ulipoteza. Hii ni baraka kwetu. Baada ya kupoteza saa 56 zilizopita, tuna nafasi ya kujisahihisha, tuna nafasi ya kufuta maumivu ya kupoteza Ijumaa. Tupo uwanja wa Benjamin Mkapa na kuona mpira utatupa nini. Kwa kuamini tunachokifanya, kwa kuamini taifa tunaloliwakilisha, kwa kuwaamini wachezaji wanaowakilisha nchi yao na watu wao, tumekuja hapa kucheza na ndugu zetu wa Tanzania tukiwa na heshima kubwa. Tutajaribu safari hii kupata kitu ambacho kitatupa hisia nzuri na furaha kuliko ilivyokuwa siku nyingine.
Lean towards something that will lead us towards much better mood and happiness than it was the other day.
Kwanza tunapenda kushukuru Mungu kwamba tumecheza mechi yetu kule Misri, tumemaliza vyema na tulipata matatizo madogo ambayo mchezaji mwenzetu alipata majeraha, lakini sisi wengine tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama Tanzania na tumepokelewa vizuri. Kila kitu kinaendelea sawa. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na tupo tayari kupambana kuona tunapindua matokeo, kwa sababu kule kwetu tumepoteza na tumekuja hapa kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Wakati timu ya taifa ya Uganda the Cranes yenye ikikabiliwa na mchezo huo dhidi ya Tanzania Taifa Stars, ni kuambie tu huko Uganda watu hawana furaha, na hiyo ni kutokana na kipigo ambacho wamekipata Ijumaa iliyopita kutokea huko Misri, pamoja na mwenendo mzima wa namna ambavyo timu yao inaendeshwa. Baadhi yao wameenda mbali zaidi na kukosoa kwa nini mechi ilipelekwa Misri. Na mapema leo nimezungumza na Peter Otai, mtangazaji wa soka kutokea kule Uganda, pamoja na mambo mengine. Swali kubwa lililopo, kulikoni, mbona imeibuka hoja ya kwa nini mechi ilipelekwa Misri na sio uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hapa Tanzania, kama ambavyo wengine wamekuwa wakishauri?
Yes, ile Stadium ya Benjamin Mkapa iko stadium nzuri sana, one of the best in East Africa, actually the best stadium in East Africa. Iko stadium nzuri sana hapa kwa East Africa. So team na federation ya FUFA iko scared, but get scared kucheza mpira hiyo hapa kwa Benjamin Mkapa Stadium because advantage tunaweka advantage kwa Tanzania kucheza mpira that is twice mirundi mawili hapa kwa Benjamin Mkapa. So tunapeleka game hii kwa neutral ground hapa kwa that is Egypt.
Peter, serikali iko kimya, sioni chochote kikizungumzwa kuelekea mechi hii, maana sio tu muhimu kwa Tanzania, hata Uganda pia ni muhimu kwao, maana wakishinda ni kama vile wanafufua matumaini ya kulifanya kundi hili kwa gumu. Serikali iko kimya, hata tumuoni Rais Museveni akisema chochote hivi.
Rais Museveni hapana hasn't come out, hapana ku come out talk about the match. Sasa ona Uganda saa hii hapana kucheza vizuri sana this time round. Ile Uganda Cranes anasema anacheza vizuri sana and went up to the AFCON. Then President yetu President Museveni anaweka support kwa Uganda Cranes because Uganda Cranes anaenda kwa Africa Cup of Nations. But saa hii team hapana kucheza mzuri sana, hapana kucheza mzuri sana, that's why I support ile hamna, ile support hamna, seriously.
Micho, unaiona nafasi yake ya kuendelea kusalia kwenye timu?
Uwa, Micho, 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 Micho. Mimi ninasema hii game ya Tanzania may actually be game to decide whether he remains or goes hiyo game. But wana tuko na games tatu. Kuna game ya Tanzania, kuna game ya Niger, kuna game ya Algeria. Possibly game hii ya Tanzania iko decide what next and decide what next for Micho.
Okay, inawezekana. Nimeona leo FUFA wametweet kwa maana kutakuwa kuna mkutano na waandishi wa habari Alhamis wiki hii, watazungumzia timu za taifa. Pengine tutarajia kuguswa kwa hilo.
Well, me hapana ku I haven't yet got the information. Hapana tafuta information that will be talked about. But yes, it is true. FUFA kuna press conference. Hiyo press conference I think iko kwa to prepare what next for Uganda Cranes. What next for Uganda Cranes. So tutangoja paka kesho and in case of anything mimi na kulipa information, no worries.
Beauty beauty. Uganda tunawatakia kila laheri, lakini pia hapa Tanzania pia mnapaswa mtakie kila laheri.
Asante Fatma, beauty beauty hapa kwa Uganda. Asante sana. Tunaona next time.
Ni mwenzetu huyo Peter Otai mapema leo wakati nazungumza naye kuelekea mechi hiyo ya Tanzania na Uganda kule Kampala, na Uganda kwa ujumla wanasema nini. Lakini tukirejea hapa Dar es Salaam, ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo yeye ametangaza kwamba kesho uwanja wa Benjamin Mkapa majukwaa yote ya mzunguko yatakuwa bure kwa mashabiki wa soka baada ya wadau kuchangia tiketi, hivyo wameomba kujitokeza kwa wingi kuishangilia Taifa Stars.
Ni wazi kwamba kwenye eneo la mzunguko tayari tumekwisha likamilisha, tayari tumekwisha limaliza. Kwa hiyo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kila Mtanzania ambaye atafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 6 za mchana, mageti yatakuwa wazi kwenye upande wa mzunguko. Kila Mtanzania atakayefika pale atapata nafasi ya kuweza kuingia kwa sababu wadau tayari wamekwisha kamilisha katika eneo hilo la mzunguko. Kwa hiyo Mtanzania yoyote kokote ulipo, eneo hilo litakuwa wazi kuanzia saa 6 za mchana kesho, Jumanne Machi 28, tayari kwa mchezo huo ambao utachezwa saa 2 za usiku. Utaratibu wa VIP B na C ambao bado wadau wanaendelea kununua tiketi ambazo ni shilingi 5,000, kama itakamilika kwa maana kuna wadau watajitokeza kununua katika eneo hilo pia, nalo tutalitolea taarifa. Lakini kwa sasa eneo la mzunguko, kila Mtanzania ambaye anakuja atapata nafasi ya kuingia uwanjani katika eneo hilo la mzunguko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unachotakiwa kufanya wewe ni kufika uwanjani.
Na kwenda kwenye mageti yote ambayo yatafunguliwa kuelekea kwenye maeneo ya mzunguko. Kwa hiyo haihitaji jambo lolote, kwa maana kwamba haihitaji upate chochote kile ambacho kitakutambulisha kwamba wewe ndio umekuja na vitu kama hivyo. Maanake kila Mtanzania ambaye atafika uwanjani kesho atapata nafasi hiyo ya kuweza kuingia uwanjani.
Na habari njema nyingine ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametoa tiketi 5,000 kwa ajili ya mashabiki wadau wa soka kesho kwenda kuishangilia timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars. Na habari hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Zanzibar Charles Hilary Nkwanga. Lakini kwa upande wa hapa ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali wenyewe wanaungana na shirikisho la soka Tanzania TFF kuhamasisha mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Uganda.
Hakuna timu nyingine ya kujivunia nao kama taifa ukiondoa Taifa Stars. Kila Mtanzania hii ndio timu yake ya kujivunia. Ndio taifa lako, ndio timu yako, ndio nchi yako. Ikifanya vizuri Taifa Stars, maana yake heshima ya nchi inapokuja inakukuta na wewe. Kwa hiyo niwaombe sana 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 mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, lakini na wadau wengine ambao wana mahaba na taifa lao. Kesho, narudia tena, itakuwa jambo la aibu kama tiketi zipo alafu watu wakawa hamna uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho tujitokeze kwa wingi, twende tukaishangilie timu yetu, na naamini inshallah tutapata matokeo mazuri. Kwa wachezaji, nafikiri tulizungumza nao kwenye press ya kwanza na wote mliona hao walikuwa committed kwenye kutafuta alama tatu kwa ajili ya nchi. Wote wanafuatilia saa hizi press kama hizi, wanaangalia hamasa ambayo inafanyika na wanajua kiasi gani Watanzania wanataka pointi tatu.
Mechi ya kesho inatuhitaji sana sisi wa Tanzania. Kila Mtanzania afahamu ya kwamba mechi ya kesho ni muhimu kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi, na kimsingi kazi hatujamaliza. Kama tukiruhusu Uganda atufunge hapa, manake ni kwamba kundi linaanza upya kwa sisi na Uganda, na ili tusimpe hiyo nafasi, manake ni kwamba inabidi tummalize mapema. Tayari tumechukua tatu nyumbani kwake, bado tatu za hapa nyumbani. Tatu za kule ndio zilikuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni mbali, ni ugenini. Mchango wetu ulikuwa ni dua tu, lakini hapa Dar es Salaam mchango wetu ni dua pamoja na kelele. Tuwashukuru sana mashabiki wa Tanzania wachache ambao wajitokeza katika uwanja wa Ismailia, waliweza kushangilia mwanzo mwisho. Sasa wale walikuwa wachache around 100 hivi. Sipati picha tukiwa mashabiki 60,000 Benjamin Mkapa na kwenda kuwaje. Twendeni tukaoneshe Uganda ya kwamba wamekuja katika nchi ya watu. Twendeni tukaoneshe Uganda ya kwamba hili sio taifa la kulizoea zoea. Wameshatufunga sana, wameshatutia sana unyonge. Unyonge mbele ya Uganda umekwisha.
Ni Ahmed Ali huyo, ofisa habari wa Simba akizungumza yeye pamoja na mwenzake Ali Kamwe kuelekea kwenye mechi ya kesho Tanzania wajitokeze kwa wingi. Tarejea hapa. Tumerejea na tunaendelea kuangazia yale ambayo tuko nayo katika Mshikemshike Viwanjani leo. Bado tungali tunaitazama timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, mechi ya kesho muhimu dhidi ya Uganda. Wachezaji wa zamani wa Taifa Stars Juma Pondamali Mensa na Dua Saidi wametoa maoni yao juu ya namna ambavyo wachezaji wa Taifa Stars wanavyotakiwa kuchukulia mchezo huo dhidi ya Uganda the Cranes.
Nawaomba kwamba cha kwanza timu za wenzetu zina mchezo wa kuangalia dakika 15 15 zitatu. 15 ya kwanza wao wanataka katika dakika 5 tu washapata goli. Kule walikuwa wanacheza tu mpira wa kawaida, walikuwa na process. Wao ndio maana tumecheki nao time. Lakini kwa sababu tumewafunga wako wewe, tunataka kufanya counter attack ball. Counter attack ball maana yake anataka pasi 6 isizidi pasi 8 waishaingia ndani ya box. Unaona? Na wanajua kabisa kwamba hapa nini washabiki watakuwa wengi wa Tanzania wataka kushangilia timu yao. Sasa wao moja kukatisha tamaa, wataka washambulizi mashambulizi ya haraka haraka, Na mafupi kwamba kwa muda mchache washapata goli, mradi watu katishe tamaa na washabiki wetu. Mimi naomba tu vijana wao ndio wacheze mpira huo kwamba dakika 5 mpaka dakika 6 wetu tumeshapata goli moja. Dakika 5 yaani wafanye juu chini, tuko nyumbani hapa, hatuna haja ya kujizuia. Sisi hapa tunataka tufanye mashambulizi na washabiki waimbe nyimbo zao ziendane na pasi zetu.
Kwa kipindi kama hiki, kwa upande wa wachezaji, mimi nahisi ni kipindi ambacho kila mtu anafikiria kesho akafanye nini, na ukilala kwa usiku wa leo ukawaza kama kuna kwenye nchi yetu kuna watu milioni 60, kwa hiyo ujue wewe ndio utakuwa umewabeba pale mgongoni. Umewabebaje sasa? Umewabeba kwa sababu wewe ndio utaenda kuwawakilisha. Kwa maana hiyo matokeo yote ya game pale yatategemea nyie ambayo mpo uwanjani. Kwa hiyo mnatakiwa mjitume, mjitoe, na tunashukuru Mungu kwa game ya kwanza mmeonyesha uwezo mkubwa na mmecheza vizuri. Kwa hiyo na kesho tutaombea Mungu mcheze vizuri zaidi ya vile mlivyocheza Misri. Hicho ndio kikubwa. Upangaji wa timu siwezi jua, kocha ndo anajua. Pamoja na kuwajumuisha Kapombe na Shabalala, kocha ndo anajua nini atakifanya, kwa sababu leo mpira ni kitu cha matokeo matatu: draw, kufungwa, draw. Kwa hiyo isije ikatokea labda timu imebadilishwa au timu imecheza ile ile, watu wakaanza kutafuta sababu. Mipango yote anajua Mwenyezi Mungu atapanga nini, hatuwezi jua, yeye ndo mpangaji wa yote.
Naye mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amewaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo.
Naomba wapenzi wa mpira waje kwa wingi kesho uwanjani, tujaze uwanja, tusapoti timu yetu, timu ya taifa. Naona matokeo ya mwanzo tumeshinda kule Misri kati ya Tanzania na Uganda, na kesho tunaenda kutafuta pointi zingine ambazo tutasogeza mbele. Niombe wa Tanzania, niombe wakazi wa Dar es Salaam, wapenzi wa mpira wa mguu, kila mtu wajitokeze kwa wingi, tujaze uwanja, tuweze kuwapa support wachezaji wetu, tupate ushindi. Naona serikali wapo bega kwa bega na TFF shirikisho kuhakikisha mechi tunashinda, na hamasa imekuwa kubwa kwa Watanzania. Sasa hivi takriban tumeshapata zaidi ya tiketi 50 na kitu elfu.
Chama cha soka mkoa wa Mbeya hatimaye kimemuidhinisha Sadik Jumbe kwa mwenyekiti kamili wa chama hicho baada ya kukaimu nafasi hiyo kwa miaka miwili. Jumbe ameidhinishwa mara baada ya kumalizika kwa mkutano maalum wa kufanyia marekebisho ya katiba ya Mrefa ambayo ilihudhuriwa na mjumbe mwakilishi kanda namba 3 ya shirikisho la soka Tanzania TFF James Mhagama.
Unawaleta pamoja wajumbe wa Mrefa kutoka wilaya zote 5 za mkoa wa Mbeya. Jukumu kubwa lililowaleta hapa ni kufanyia marekebisho ya katiba ili kuendana na matakwa ya shirikisho la soka nchini TFF.
Kupitia katiba hii mpya ambayo tumeipitisha leo hii mkoani kwetu hapa Mbeya, katiba imeenda vizuri na mchakato umeenda vizuri na wajumbe wote wameukubali.
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wajumbe wa mkutano mkuu, lakini kutokana na matakwa ya katiba mpya automatically ni kwamba sasa mimi sio mjumbe tena wa mkutano mkuu, bado naendelea kuwa kiongozi wa chama cha mpira wilaya ya Rungwe.
Ndipo zoezi la kuidhinishwa rasmi kwa Jumbe kuwa mwenyekiti halali likatekelezwa, naye baada ya kuidhinishwa akatumia fursa hiyo kumteua Lucas Kubaja kuwa katibu wa Mrefa.
Mfumo wa sasa kuhusu nafasi ya ukatibu ni tofauti na mfumo ule wa mwanzo. Sasa hivi secretariat inaenda kushughulikia sasa mpira. Tofauti na mwanzo, kama ulikuwa unajua tulikuwa viongozi wa kuchaguliwa na kwa maana hiyo sasa hivi tunaenda kuwa chini ya kamati ya utendaji.
Wakati Jumbe akipewa mikoba hii, anakutana na changamoto ya timu za Mbeya kutofanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC. Je, nini malengo yake katika hili?
Kama mwaka jana tuliweza kuwanusuru Tanzania Prisons, nina imani na mwaka huu bado ligi, bado mechi pale ziko nyingi kidogo, tutaendelea kufanya vizuri.
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na mashindano ya Mbeya Tulia Marathon yanatarajia kufanyika Aprili 5 na 6 ndani ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Mashindano yetu sasa hivi yanatimiza msimu wa 7 ambayo yanashirikisha michezo aina mbili za michezo, michezo ya barabarani na michezo ya ndani ya uwanja. Michezo ya barabarani Kuna kilomita 5. Kilomita 5 ni mbio ya kiburudani ambao ni fun run. Hii fun run kiingilio chake ni 30,000. Mshiriki atapewa kwenye pakeji yake anapewa t-shirt, namba na zawadi ya medali kwa wale wote watakaomaliza mashindano ya kilomita 5. Na tuna kilomita 10. Kilomita 10 kiingilio ni 30,000 pia. Watapewa nao package yao ni t-shirt, medali na namba ya kukimbilia.
Tunaamini kwamba Mbeya Tulia Marathon itakuwa na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa njia hiyo tu niwakaribishe wale wajasiriamali wote wa jiji la Mbeya kuja kufanya biashara zao siku hizo mbili ndani ya viwanja vya Sokoine.
Nikushukuru sana kwa kuungana nasi hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikan, takia usiku mwema.